Meja Jenerali Isamuhyo, na matokeo ni 2-2, yani Simba 2 Yanga 2. Mitaa yote kimya, Simba litangulia, Yanga amekuja amesawazisha. Shughuli ni nzito kweli kweli, Meja Jenerali Isamuhyo. Ndiyo hivyo tena. Watu walikuwa wanasubiri, je, nani ataongeza goli la tatu? Namna ambavyo Simba alianza kupata matokeo, kila mtu alijua leo huenda kile kipigo cha mabao matano kitatokea tena, lakini Yanga wakajiuliza vizuri, wakasawazisha la kwanza kupitia Prince Mpumelelo Dube, wakachomoa la pili kupitia Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwisho wa siku 2-2, mpira utamatika namna hiyo. Niko na mchambuzi hapa Dominic Salamba, lakini niko naye Katalambula Yusufu, takwenda kusikia madini kutoka kwao baada ya dakika 90 kutamatika mchezo wa watani wa jadi, mchezo wa kukata na shoka, Simba dhidi ya Yanga. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri sana ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo na hulalamiki. Natumaini Katalambula Yusufu nayo uko njema, uko vizuri eh?
Kwa mara nyingine tena. Sahihi.
Bwana Salamba, umetazama dakika 90 za watani wa jadi Simba na Yanga, vibweka ndani yake. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Yanga walianza kulalamika uwanja, lakini walipofika uwanjani pia hawakubadilisha nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakatafuta nyumba nyingine kubadilisha nguo. Vyote vilikuwa ni vibweka vya nje ya uwanja, lakini 90 dakika zimetoa matokeo ya 2-2. Zilikuwa 90 dakika za aina gani, Dominic Salamba, kwa timu zote mbili?
Nafikiri ni miongoni mwa mechi ambayo nilizungumza, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo ilikuwa inakwenda pengine kutengeneza mazingira ya maamuzi ya msimu huu, kwa sababu ni mechi ambayo ukiangalia walikuwa wanaingia katika mchezo huu wakiwa wana utofauti wa alama 5 baina yao, na ukiangalia Simba ndio ambayo anafuata ukimtoa Yanga pale juu.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Yanga anatamani aweze kupata matokeo ili aweze kustrengthen gap kati yake na Simba na kufikisha alama 8 na kupunguza pressure. Lakini Simba ulikuwa ni wakati ambao anatamani pengine haweze kupata matokeo na kuweza kupunguza gap la alama kutoka alama 5 mpaka alama 2. Kwa hiyo hiyo yenyewe tulikuwa tunachokuonyesha kwamba ni mechi ambayo ilikuwa ni namna gani, ni mechi ambayo ilikuwa ina uhitaji, ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa.
Okay.
Lakini kitu kingine ukiangalia katika siku za karibuni, tarehe 29 Yanga aliweza kupoteza kombe ambalo alikuwa nalo dhidi ya Simba katika mechi ya fainali kule visiwani pale Unguja, katika mechi ambayo Simba aliweza kushinda katika dakika za nyongeza goli moja la Mwalimu na kupelekea Simba kupata ushindi wa kwanza tokea mwaka 2023 Disemba 5, ambako Simba walipoteza mechi ya kwanza kipindi hiko goli 5-1. Tokea pale Simba hawakuweza kufurahia kuweza kuona matokeo ya ushindi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo leo zilikuwa zinaingia Yanga akitaka kwanza kuweza kulipa kisasi, lakini pia aweze kumaintain msimamo, lakini Simba alikuwa anaingia kuja kuendeleza kutengeneza confidence kwa wachezaji wake na kuamini kwamba sasa ana timu ambayo inaweza ikashindana na Yanga. Kwa maana kiufundi ukiangalia Steve Barker alianza vizuri sana.
Okay.
Alianza akijua kwamba mechi ile uwanja ulikuwa usupport, kwa maana kwamba tope na aina ya kiwanja, picha ilikuwa rafiki sana kutokana na mvua ambazo zimfululiza.
Yes.
Kwa hiyo alichokifanya akutaka mpira utembee chini, alikuja na approach ya kupiga mipira mirefu, lakini akitumia kasi ya wachezaji wake. Ukiangalia kwenye safu ya ulinzi, safu ya moja ya Simba ina watu ambao wana kasi. Unamzungumzia Libasse Gueye, unamzungumzia Mpanzu, hao wamekaa pale mbele, lakini nyuma yao kuna mchezaji ambaye ana ufundi mwingi na kwenye siku za kawaida za karibuni ameongezeka sana kasi na ufundi na utulivu kwa maana ya Chama. Kwa hiyo alichokifanya, walijua itakuwa ni mechi ngumu, wachezaji wengi wataingia wakiwa na fatiki baada ya mechi ya dakika 120. Kwa hiyo alikuja kupresi dakika 15 za mwanzo na kweli akafanikiwa, kwa sababu Yanga ni kama walichelewa kuingia mchezoni. Walikuwa wanataka waingie mchezoni taratibu kwa kuweza kudominate game kwa kupiga pasi katika uwanja ambao pasi zilikuwa haziendi. Kwa hiyo ukipiga pasi mpira haukimbii kwenye kasi ambayo wewe ulikuwa unahitaji. Lakini pia ukiangalia distance kati ya safu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji kwa upande wa Yanga, walianza wakiwa wana gap kubwa na wakawa wanaacha magap mengi ambayo Chama aliweza kuya close kwa ukaribu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo wanaingia Simba wana press mapema kabisa, nafikiri dakika pili au ya tatu wanaweza kuscore goli la kwanza, goli ambalo linakwenda kuwachanganya Yanga na kutamani kuingia kwenye mchezo kwa lazima, kwa sababu wakiamini kwamba wanatakiwa wasawazishe ili waweze kubalance momentum, lakini wakiwa wanataka kuforce kuingia, miili yao bado haiko tayari, wanafanya makosa mengine tena, wanafua goli la pili ambalo kimsingi ni makosa ya kutokuwa na utayari.
Okay.
Mpira ambao ulikuwa umeuokoa Eneo ambalo wako wengi wenyewe wanashindwa kwenda kuokoa mpira, wanajichanganya. Utulivu na akili kubwa ya Mpanzu, anapiga mpira ambao kimsingi ni pasi ambayo yani naweza kusema ni pasi ya msimu, lakini pia unaangalia movement za Chama anapotokea, anaweza kukisia mikimbio, anauangalia mpira ukiwa juu na kugundua mpira huu siwezi kwenda kuucheza uenda kwa kifua au kwa mguu au kwa kichwa.
Yes.
Cha kufanya anakwenda kupiga ile kama ni tic tac, kama ni half tic tac, anapiga Diana pisha nao, unapata goli la pili, na pale ndipo pakaanza kutokea tofauti, na kama sio ukomavu wa wachezaji wa Yanga, maana yake unazungumzia pale game ndio ilikuwa imekwisha, kwa sababu ni kama vile ikawa tayari dakika za 10 na kitu tayari mpo nyuma kwa magoli mawili, mechi ya dabi mmeingia kutafuta matokeo tayari mpo nyuma.
Imeisha.
Lakini Yanga ukiangalia baada ya goli la pili, Diarra na wenzake wanapiga makofi twendeni kati. Kwa hiyo goli ambalo linafungwa na Prince Dube kutokana na assist ya kwanza iliyopigwa na Maxi, unakwenda kumkuta Duke Abuya, ndio linakwenda kupunguza gap na kufanya matokeo yaweze kuwa 2-1 na kutengeneza matumaini. From there Yanga taratibu wakaanza kuingia mchezoni, na kama utaangalia dakika ya 35 kwenda 45 Yanga walipushi sana kupata matokeo, lakini haikuwa bahati, nafasi mbili wanazipoteza, wanakwenda mapumziko.
Yes.
Kipindi cha pili Yanga wanaingia na energy wakiamini kwamba wana dakika 45 ambazo wanaweza kwenda kufuta makosa na kuweza kuscore goli. Dakika za mwanzo zile katika kipindi cha pili ukiangalia pressing yao inakwenda kuwasaidia na kupata goli ambalo linafungwa na mlinzi kapteni wa Mnyeto na kupeleka ubao kuwa 2-2. Natokea pale mechi ikawa iko open na mashambulizi kwa kila upande, Simba wakitegemea ubunifu na utulivu wa wachezaji wao. Mpira akichukua Libasse Gueye maana yake una hatari, mpira akichukua Chama una hatari zaidi, lakini pia kasi ambayo iko nayo Nickson Kibabage katika upande wa kushoto imekuwa ina msaada mkubwa sana, huku Yanga leo walikuwa wanaathirika zaidi na makosa ya Boka kwenye upande wa kushoto, lakini pia Israel Mwenda amekuwa na makosa mengi. Goli la kwanza ni la Mwenda, goli la pili na Boka. Kwa hiyo safu zote mbili za ulinzi wa Yanga ziliweza kutoa magoli, lakini pia bado eneo la katikati ukiangalia Damaro, mimi bado ninamrate kama ni kiungo wa average kwa sababu bado anashindwa kuweza kudominate, anapapara, pasi nyingi hazifiki, mipira mingi anakuwa ana delay, na ndio maana ukiangalia wakati mwingi anapata kadi kwa sababu anakuwa yuko anafanya late tackle ambazo ukikosa mpira obviously unakwenda kumkuta mtu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba amecheza akiwa katika ubora wake, lakini Yanga bado hawajafikia kwenye level yao.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mechi ambayo Simba alitakiwa kuweza kushinda ilikuwa ni mechi ya leo, kwa sababu Yanga hawakuwa kwenye ubora, na binafsi bado sibai idea au sikubaliani na mbinu za mwalimu Pedro. Miongoni mwa walimu au miongoni mwa watu ambao wanafanya Yanga iwe na wakati mgumu kwa sasa ni mwalimu wao, kwa sababu angalia, unakwenda kuanza na Israel Mwenda, baadaye unakuja kumuingiza Yao Kouassi.
Hiyo kwanza.
Angalia utofauti wa viwango kati ya Yao Kouassi pamoja na Israel, ni
Yeah. Na Israel Mwenda.
Yes.
vitu viwili tofauti, composure, mechi kubwa, hata movement, kutengeneza mashambulizi tofauti. Lakini pia mimi ukiniambia leo umchukue Andambwile, umchukue na Damaro, mimi na prefer kumchukua Andambwile au hata Sheani.
Yeah.
Wana vitu vingi sana, wana utulivu, wanaweza kupiga, wanaweza kudribble, vitu ambavyo nani Damaro hawezi kufanya. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye amekalili kikosi na ana potential nyingi nje ambazo hazitumii, lakini pia mechi kama hizi kwa aina ya kiwanja hata Showboy bado alikuwa kumtumia kwa sababu ana experience na ana composure kubwa ya kuweza kubatwa na kina Chama.
Yes.
Kwa hiyo mimi changamoto ya kwanza ya Yanga, pamoja wanafatiki, pamoja na changamoto za kiusajili, lakini mwalimu wao amekuwa akiwaangusha kutokana na mbinu zake ambazo zimekuwa sio rafiki. Just imagine anakwenda anaingia Depu. Sasa tokea apige lile shoot Depu, kafanya kitu gani?
Hakuna.
Hatari.
Nishakwambia kwamba Depu ni mzuri kwenye mechi ambazo Yanga wanakuwa wamedominate, ndio anaweza kukusaidia. Ni bora umuingize Mwanengo au Edmund John ambaye atakosa goli, lakini timu ikiwa haina mpira atakusaidia kwenye kukaba. Lakini ukimwangalia Depu kwenye final third umuoni
Okay.
Yeah.
ule mpira ambao anapiga Okelo, sawa? Yeye alikuwa ni mtu kwenda kuscore, haonekani. Kwenye kukaba haumuoni, utulivu mguuni ni mdogo.
Okay.
Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anapenda kucheza akiwa hana pressure, lakini timu ikiwa inamsaidia baadhi ya majukumu. Kwa hiyo changamoto kubwa naiona kwenye benchi la ufundi la Yanga, na kama Yanga wanatamani pengine waendelee kumaintain kipindi hiki, basi lazima waone namna ya kuangalia benchi lao la ufundi, na hasa mwalimu Pedro tayari kile anachokifanya akiwezi kuwasaidia. Hiki nilianza kuongea mapema sana toka kipindi kile ambacho wanataka kushindana kimataifa, nilizungumza kwamba kocha wa Yanga ni miongoni, achilia mbali changamoto hizo nazo, Za kiusajili, lakini kocha waliye naye hawezi kuwafikisha wanakotarajia, kwa sababu kwanza amekalili kikosi, ana kikosi finyu, lakini pia amekuwa mgumu kuweza kubadilika, lakini pia amekuwa ni mgumu kuweza kusoma mipango ya opponent na kuweza kuitumia. Kikosi ambacho Simba kimeingia leo ndio kikosi ambacho Simba walimaliza nacho katika mechi iliyopita.
Yes.
Kama unaangalia ndio ambayo alikwenda leo kukitumia na ameingia akapata magoli mawili ya haraka haraka, unanifahamu sijui.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo mwalimu Steve Barker ana jicho la kuona kinachomsumbua bado ameshindwa kuwa na chemistry ya timu, bado anapambana kutengeneza timu, na hasa kwa safu ya ulinzi. Tulizungumza kwamba Simba ukiwa pressure wanakupa matokeo, na Barker anachokitaka yeye hataki umpressure, ndio akiingia anakushambulia na kupress.
Yes.
Yanga kipindi cha pili, kipindi cha kwanza baada ya kufungwa wamepress, wamepata goli la kwanza, wampress kwenda goli la pili, wakaendelea kupress, wametengeneza nafasi tatu ambazo kama Dube angekuwa na umakini, kama Okello angekuwa na umakini, pengine Yanga ingeweza kuondoka na matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa mechi ya leo nilivyoangalia, ni mechi ambayo ilikuwa iko matokeo yamekwenda fair, kwamba wote wamedeserve kupata matokeo ya bila kufungana.
Coach Folz, Mpira Sports Coach, question for to
It was fair game, matokeo yamekwenda sawa, lakini vile vile utaweza bado siwezi kuacha kuzungumzia changamoto ya kiwanja. Bado nafikiri bodi ya ligi waliweza kugambo katika mechi hii. Mimi niweze kuwaomba tu kwa siku zijazo waangalie faida ya mpira wa Tanzania.
Okay.
Viwanja kama vile ni rahisi kutengeneza majeruhi ya wachezaji.
Yes.
Uwanja ukuwa rafiki kwa intensity ya game ya leo na matamanio, tungepata uwanja mzuri, pengine tungeshuhudia mpira mzuri zaidi ya huu.
Yeah.
Ni mechi kubwa sana.
Sawa.
Lakini angalia hata idadi ya mashabiki, watu wamehofia namna ya kuweza kufika Isamuhyo. Yaani unafikaje kule? Kwa hiyo sio kama kuna daladala ambayo umesha kwenda kule. Unanifahamu sijui? Ni maeneo ambayo huwezi kufika.
Yes.
Lakini pia watu wakawa wanaogopa, unaweza ukaenda tiketi zimekwisha. Matokeo hata watu wenyewe ambao tulikuwa tunatarajia hawajajaa. Kwa hiyo ni dabi ambayo hata watu 7,000 hawakufika.
Kabisa.
Yeah.
Sasa just imagine mechi ambayo ilikuwa na watu 60,000 leo unaipeleka katika mazingira hayo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuangalia waende beyond na hiki ambacho wanakiangalia. Mpira ni biashara kubwa, mpira ni kitu ambacho kinatangaza nchi yetu, lakini leo hii wamepeka dabi katika mazingira ambayo imekuwa ni mechi ya kawaida sana. Burudani hii hatukutakiwa kuiona katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni mechi ambayo ilikuwa ya hadhi ya juu. Wakati mwingine ukishindwa hata omba uwanja nje ya nchi. Tushashuhudia mechi Ahly na Zamalek wanakwenda kucheza
Yeah.
Yes.
Saudia. It's possible.
Mm.
Unaona, inawezekana. Ukiona uwanja uko kwenye matengenezo, ongea na Kenya, ongea na Uganda, sehemu nyingine peleka mechi. Kwanza ni sehemu ya kwenda ku excel mechi. Sio dhambi, ili mechi, ili brandi, ili biashara.
Yeah.
Unapozungumzia NBC Premier League, unazungumzia Simba na Yanga kwa hali ya kawaida. Chukua mechi peleke Uganda, peleka Kenya, peleka Rwanda, wapelekee mechi wakaangalie. Kwa sababu wewe pengine tupo katika mazingira ya matengenezo nini ya uwanja.
Ya uwanja.
Kwa hiyo binafsi imenikata hasa uwanja, nimekosa kuona vitu vingi ambavyo Simba wangeweza kuvitoa au Yanga wangeweza kuvitoa katika mechi ya leo.
Sawa, bado tunabakia kwako hapo SALAMBA kwa sekunde chache kabla hujaungana naye Yusuf Katalambula. Kwa dakika hizi 90 ambazo zimechezwa tunazungumza sasa matokeo haya mabao 2-2. Simba kaanza akaja akasawazisha Young Africans kutokea nyuma ya mabao yote mawili, ametengeneza nafasi nyingi Young Africans lakini ameshindwa kuzitumia. Nani anatakiwa kutamba na haya matokeo na nani anatakiwa kusikitika kwa haya matokeo?
Kwanza kuna factor mbili.
Yes.
Factor ya kwanza, ukiwa umetangulia magoli mawili alafu timu ikaja ika equalize, maana yake wewe unatakiwa usikitike.
Okay.
Sababu tayari game ulishaipata.
Yeah.
Mechi kama hii ya Simba na Yanga unaweza kutangulia. Sikumbuki lini Simba aliweza kuwa mbele kwa magoli mawili kwa haraka kiasi hiki.
Okay.
Nakumbuka mara ya mwisho Simba alipata magoli mawili, goli la Inonga na goli la Kibu lile
Kibu Dennis.
Yeah.
2-2, lakini mechi ambayo iliendelea kuwa na kasi.
Yeah.
Lakini leo hii Simba within 20 minutes anaongoza magoli mawili na ndani ya dakika 9 kwa hata kama sijafika unaongoza magoli mawili.
9 minutes. 9.
Unanifahamu?
Yeah.
Mechi ambayo inatakiwa ushinde uweze kupunguza gap la alama. Kwa hiyo unakwenda mwisho siku inaisha sare ya 2-2. Manake Simba wanatakiwa wasikitike, mchezo waliupata wakashindwa kudominate. Lakini pia Yanga kwa nini anatakiwa aweze kufly, sio tu kuweza kuequalize. Ni mechi ambayo Yanga alikuwa anaingia na option mbili, uweza ashinde au atoke sare ili aendelee kumaintain gap la alama zake tano, kwamba nikishindwa kuongeza basi nisipunguze. Unaelewa sijui?
Yes.
Nikishindwa kuongeza nisipunguze.
Basi nisipunguze.
Kwa hiyo mwisho siku Yanga ameingia na faida, lakini pia mechi iliyopita Yanga alipoteza. Kwa hiyo watu wanategemea pengine Simba angekuwa ana ile hali ya winning mentality ya kuweza kushinda. Kwa hiyo anakuja anaweza kudefend, anajizuia, baada ya kufungwa anatoka sare, manake kuna progress.
Kama ungekuwa unachora grafu, manake inaanza kupanda.
Kupa.
Nilifungwa, nimetoka sare, mechi inayokuja ninaweza nikashinda.
Yeah.
Unanielewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo ipo kwenye progression, kitu ambacho kinafanya waweze kujivunia matokeo ya leo. Lakini pia Simba ndio ilikuwa wakati wa kwenda kupunguza au kutengeneza rekodi nyingine baada ya kuwa amefungwa mara 6 mfululizo na kutoka sare mara moja. Leo ilikuwa ni mechi nyingine ambayo anakwenda kupata matokeo ya ushindi, na ifahamike kwamba tokea mwaka 2023 nakwambia mpaka sasa Simba hajashinda mchezo wowote wa ligi.
Na 23. Yes. Yeah.
Maanake leo inakuwa ni mechi ya 6 ya ligi.
Yeah.
Yanga ameshinda mechi 4, ametoka sare mechi 2. Msimu zote mbili ametoka sare.
Yeah.
Bila bila, 2-2. Kwa hiyo bado when it comes kwenye NBC Simba ana changamoto, na ni moja ya factor ambayo inafanya asiweze kuchukua bingwa, kwa sababu ili uweze kuwa bingwa lazima yule ambaye unapambana naye whether umfunge. Hasa ukiangalia kwa upande wa Azam, nafikiri alifungwa mechi ya kwanza Simba.
Alifungwa, ya.
Bado mechi ya pili tunasubiri. Ndio?
Yeah.
Ya pili tayari wametoa sare.
Ametoka sare. Kwa hiyo katika mechi ya Azam manake amepoteza alama 4, kachukua alama 1.
Yeah. Yeah.
Yanga ambaye ndio alikuwa anawania ubingwa, maana yake wamegawana alama 1 1. Kwa hiyo maana yake katika staili hiyo ni ngumu kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga anaondoka akiwa proud kwa sababu ameweza kusecure kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Kiwango cha waamuzi kutokea Morocco kwenye dakika 90, tumalizie Dominic Salamba, nini hasa ambacho kwako unakiona wamefanya bora kwa asilimia ngapi ukilinganisha na waamuzi wa kwetu, ama hakuna tofauti wowote na wao pia hawakuwa waamuzi wazuri kwenye maamuzi kwenye huu mchezo wa leo?
Nafikiri wamefanya maamuzi mazuri sana. Maamuzi yalikuwa ni mazuri, makosa yapo, lakini pia inawezekana ikawa ni sababu pia hata ya kiwanja, hata namna ya kuweza kukimbia hasa kwenye line.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kwa mimi kuna mipira miwili sikuona kama zilikuwa ziko ni offside upande wa Yanga. Kuna moja ilikuwa ni ya Dube, mimi nikiangalia kwenye marejeo naona haikuwa offside, lakini pengine kutokana na kasi, yani ni margin ndogo, sio kitu ambacho kinaonekana moja kwa moja. Kwa binafsi naamini kwamba ile haikuwa offside, na nyingine inatokea kwa upande wa Yanga. Lakini pia kuna mazingira ya kadi, mimi nafikiri itakiwa waweze kutoa kadi za njano hasa kipindi cha kwanza kwa upande wa Simba. Kuna makosa ambayo aliyafanya, nafikiri alikuwa ni kama sio ni mlinzi wao Ismail Toure alifanya makosa, lakini pia hata Yusuf Kagoma alifanya makosa akumpa kadi, akaja kumpa baadaye.
Yeah.
Lakini tukio lingine, tukio ambalo alifanya Chama la mara ya pili baada ya kwenda kugombana kwa na Walter Harrison na kupata ile kadi ya njano, akaenda kumfanyia faulo nani Boboka.
Yeah. Yes.
Ile ilikuwa ni second yellow kwa upande wangu ambayo ingestahili kuweza kuwa red card.
Boka, yes.
Kwa hiyo ni makosa ambayo wakati mwingine yanaweza kutokana na tafsiri ya mwamuzi, huwezi ukawa una assurance ya asilimia, lakini binafsi overall ni waamuzi ambao wamechezesha vizuri, yani hawakuwa bias, isipokuwa makosa ambayo yametokea ni makosa mengine wakati mwingine ndio unakuja kuomba usaidizi wa nini wa
Okay.
Yeah.
VAR. Lakini pia hata lile tukio ambalo lilikuwa ni la Diarra baada ya kwenda kutaka kuokoa mpira pale, angekuwa mwamuzi mwingine angeweza kusema hiyo iweze kuwa ni penalty katika lile eneo, kwa sababu Diarra kuwa na mpira, mpira ulikuwa na mchezaji wa Simba, ameenda ametumia mwili.
Penalty, yes.
Sasa ile ni obstruction. Wakati mwingine mwamuzi anaweza akaamua na msikatae chochote kutokana na lile eneo. Kwa hiyo all in all, nafikiri maamuzi yalikuwa yako fair, makosa ya kibinadamu, matokeo yako fair, matokeo ambayo leo hii kila mmoja ame deserve kuweza kuondoka nayo.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anamaliza.